Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Sadi TV katika kipindi cha Mchaka Mchaka ambacho kinaletwa nami J4G kijana Mairi Tanzania, na nyuma ya kamera yupo GM Niga ambaye anasababisha sauti hii unaipata kwa umakini zaidi. Mchaka Mchaka mtaani, leo nipo hapa na wanafunzi napiga maswali 1 2 3 kuhusiana na shule na historia za Afrika na nje ya Afrika. Mambo vipi?
Salama.
Bana, kwa majina anaitwa nani?
Naitwa Faraja Naima.
Rais wa kwanza wa Tanzania anaitwa nani?
Oho. Vya Tanzania ungeniuliza vya Kongo.
Kongo. Aya, waziri wa kwanza wa Kongo anaitwa nani? Toka Kongo ilivyopata uhuru, waziri wa kwanza wa Kongo anaitwa nani?
Emery Patrice Lumumba.
Dasi, hongera. Aha, tunakwenda moja kwa moja. Swali la pili ni kuhusiana na Kongo. Nitajie mikoa mitatu ya Kongo.
Mikoa.
Mikoa mitatu ya Kongo.
Ah, hilo nimeshindwa.
Umeshindwa. Nani ambaye atajibia? Utajibia hiyo hapo. Mikoa mitatu ya Kongo.
Uvira, Misisi na Baraka.
Asante. Uvira, Misisi, Baraka zote ziko mkoa wa Sud Kivu. Sud Kivu inaanzia Bukavu, Uvira, Baraka, Fizi. Kwa hiyo hapo bado ni naweza kusema wilaya, aidha vitongoji, aidha vijiji. Bado hawajataja mkoa. Mkoa mfano ni Sud Kivu, Nord Kivu na Kinshasa ikawa mitatu. Ukasema Kasai Oriental, Occidental, zote ikawa ni mikoa ya Kongo. Asante kwa kushiriki dadangu. Kwa majina?
Maua.
Maua. Asante. Nani mwingine? Nani mwingine ambaye ataibuka? Nani mwingine ambaye atakuja? Maswali ni mengi tu tunauliza kuhusiana. Ni maswali ya shule. Kuna mtu ameshauliza swali tofauti na ya shule hapa. Nani mwingine ambao anaweza kujibia? Bana, acha mimi niseme nani huyo? Habari yako?
Nzuri.
Kwa majina?
Omari.
Omari. Omari, umependeza. Hivi nikuulize swali tu ndogo. Nchi ya pili duniani kuwa na watu wengi ni nchi gani? Nchi ya pili duniani kuwa na watu wengi.
Marekani.
Marekani. Asante. Swali nyingine na kupeleka nyumbani. Kijiji gani hapa nyumbani kinafika watu wengi?
R.
Hapana. Kinafika, sijasema kinamiliki au kinaishi watu wengi wanafika ile eneo. Kijiji gani?
Bunagana.
Amna. Chini ya hospital kuna kijiji gani? Chini ya hospital kubwa kule. Kade. Kade ndio kijiji ambacho kinaongoza. Kwa nini? Hospital iko Kade, Redezo iko Kade, walemavu wale CBR ipo Kade. So unaonyesha wale watu wote wanafika pale Kade. Hospitali ya kwanza kufika watu wengi sana hapa ni ile. Wanakuwa na feli. Na tunaenda swali lako ambalo ulishinda ile nyingine. Nilikuja swali gani? Nchi ya pili duniani ni, unasema nchi gani wewe? Urusi? Hapana, sio Urusi. China ni ya kwanza. Ya pili ni India. India. Hawajaisomaga, hawajafundisha vyote. Basi swali la mwisho baba, kama ofa yako, hebu nitajie nchi za East Africa. East Africa. Est, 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 L'Ouest, Nord, Sud. Est, L'Ouest, Nord, Sud. East Africa.
Este.
Nani ambaye atamsaidia?
Este.
Dada wote uko tayari?
Hakuna mtu.
Nani ambaye atamsaidia?
Este. Este. Tanzania, Burundi, Rwanda na Uganda.
Umemaliza? Asante. Bwana, huyu bwana amejitahidi. Hapana. Uende, mimi nisiongee vya uongo kwa sababu kila kitu niko kwenye simu. Vyote ni vya kweli. Siwezi kusema uongo. Na ukikataa kamuulize mwalimu wako. Mimi nitakulipa. Bwana, je, mnaomba mpatie kiskuti bwana amejitahidi. East Africa, ya East Africa pako nchi Uganda, Tanzania, Burundi, Kenya, lakini sasa hivi kushaongezeka nyingine nchi ambayo kutaja, najua hujafahamu.
Kongo nayo imeshakuwa East Africa, imetoka kwenye Africa Central imeshuka moja kwa moja kwenda East Africa. Bana, tusaidie GM, mpatie. Nani mwingine? Kiswiti kimoja. Mpatie kimoja huyo hapa mshindi. Hiyo ni East Africa. Bana, hongera. Nani mwingine? Bana, nilikuwa college hapa naona wote wamepiga chali, hakuna hata mmoja aliweza kujifafanua. Acha nipandishe kidogo kidogo niingie mpaka lycée niweze kupata mshindi wa leo ambaye atatoka na zawadi. Nataka washindi 5 aidha 6, lakini hapa college kama unavyoona wanafunzi wanapendeza, wanameremeta, warembo, lakini wote chali. Baada ya mchaka mchaka pale tulikuwa college tukaona watu wamefeli sana, tukaamua moja kwa moja kujirusha kwenda kwa moja Lycée de la Paix. Tuko mahomo hapa Kigoma, tunapiga story na wanafunzi 1 2 3 kuhusiana na changamoto za shule. Bwana, maswali na majibu siku ya leo niko Lycée. Kikubwa tu endelea kusubscribe, like, comment, uwe wa kwanza kupata vitu vikali kutoka hapa Sadi TV. Niruke na nani? Nianze kulia kushoto. Mimi naanza kwa mwana hapa. Mambo vipi?
Fresh.
Kwa majina?
Naitwa Vincent James.
Si mwanangu umependeza, umewaka.
Ya kawaida sana.
Bwana, swali la kwanza acha nikuulize tu moja kwa moja. Hebu niambie nchi ya kwanza ukubwa Afrika inaitwaje na ni nchi gani?
Nchi ya kwanza Afrika yenye ukubwa. Ninavyojua naweza sema hapa nimefeli.
Yeah. Bana, amefeli. Swali la kwanza ni maswali mawili, yakiibuka na yote mawili anakuwa mshindi. Tunakwenda swali la pili. Bana, nchi ya pili kuwa na watu wengi duniani ni nchi gani?
Nchi ya pili. Hapo naweza sema kwamba ni China.
Bana, amedondoka miguu miwili chali. Mguu wa kwanza akadondoka kwa Afrika, mguu wa pili akadondoka moja kwa moja kwa kimataifa. Na kwenda upande wa pili, watu wa Yanga wapo kumbe. Bana, na kwenda upande wa pili, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Joseph Louis.
Yosefu. Swali la kwanza linakuja, wanasema kuwa rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, rais wa kwanza baada ya uhuru ni nani?
Joseph Kasavubu.
Bwana, hongera. Bwana, tunataka tujue Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni rais wa awamu ngapi Tanzania?
Awamu ya tatu.
Ya tatu. Bwana, ya kwanza ameibuka akasema kuwa rais wa kwanza kweli amepatia ni Kasavubu, ndio rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na Mama Samia ameanguka chali.